Toa kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako. Maana anasema mbona ni mwepesi wewe Daudi kuona maovu ya tajiri na uyaoni maovu yako? Mbona wewe ni mwepesi kuona maovu ya mme wako kila siku ya mme wako, wewe mbona huyaoni ya kwako? Mbona wewe ni mwepesi kuona maovu ya mkeo, maovu, mbona wewe huoni ya kwako? Mbona wewe ni mwepesi kuona na kutangaza makosa ya wenzako, mbona huoni ya kwako? Sasa wengi wamekuwa wakitumia mstari huu kujilinda na kujitetea makosa yao ili wasisemeshwe. Kwamba mbona unaona kibanzi huoni boriti. Hiyo sio maana aliyokuwa anazungumzia Yesu ya kutetea uovu wako. Yesu hamaanishi kuwa tusiwakosoe watu. Hamaanishi kwamba tusiwaambie watu makosa yao. Hamaanishi kwamba tusiwaonye watu. Anataka tutumie fursa ya kuyaona makosa ya wengine, ya kuyatumia makosa ya wengine kutuonyesha ubaya wetu. Maana yake unapoona kosa kwa mke wako, saa hiyo hiyo rudi ndani yako. Unapoona kosa kwa mmeo, saa hiyo hiyo rudi ndani yako, angalia lile kosa la mmeo likupe fursa ya wewe kujiangalia kwamba hivi mimi nikoje kabla hujamshughulikia mmeo, hivi mimi nikoje kabla hujamshughulikia mkeo, hivi mimi nikoje kabla hujamshughulikia jirani yako, hivi mimi ni... Ndio maana nasema kwamba unawezaje rafiki yangu kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati umeacha boriti kwenye jicho lako? Wewe ni mnafiki. Wewe Daudi ni mnafiki. Umeonaje kibanzi kwenye jicho la tajiri wakati wewe una shida zilizokukabili huko ndani na hujazishughulikia? Anachotaka Mungu ni kwamba unyenyekevu. Kwa sababu mtu anayaona ya wengine, huyo ni mtu mwenye kiburi tu, anayaona wengine na kuyashikilia, lakini haoni ya kwake. Mungu anataka hivi, tujisafishe sisi alafu tupate uhalali wa kuwaambia wengine. Litumia kosa la mtu, udhaifu wa mtu, kujichunguza, kujihoji na kujirekebisha. Ukifanya hivyo utapata ujasiri, utapata nguvu, utapata uhalali wa kumsaidia jirani yako. Huwezi kumrekebisha jirani yako kama wewe uko kwenye mambo hayo hayo. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo. Hapa kwa tafsiri hii hapa Yesu anasema, mbona unaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako wakati wewe kuna boriti? Kwa tafsiri hiyo anasema hivi, alivyo huyo unayemuona huyo ndivyo wewe ulivyo. Funga mdomo wako. Maana yake tengeneza, kwa sababu alivyo mumeo na makelele yote unayopiga ndivyo na wewe ulivyo. Alivyo mkeo na makelele yote unavyopiga ndivyo na wewe ulivyo. Alivyo huyo jirani yako ndivyo na wewe ulivyo. Tengeneza kwanza huko. Kama unielewi zaidi nikupe mifano. Muangalie yule mwanamke aliyefumaniwa. Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza kuendelea. Wamekuja watu pale wameshika mawe, wanataka kumpiga yule mama. Wakaenda kwa Yesu wakamwambia, Rabi, mwanamke huyu amefumaniwa, wako tayari wanataka kumpiga. Na wengi huwa wanatumia andiko hili kutetea maovu yao. Hapana, sio maana yake. Yesu hakumaanisha hivi. Anasema asiye na dhambi aanze kumpiga mawe. Yesu hakumaanisha hivi kama watu wanavyofikiria. Sasa Yesu alivyoona vile kwamba wale watu na wao wana shida hizo hizo kama ya yule mwanamke, lakini hawajatatua za kwao, wanataka kutatua yule mwanamke. Kwa nini msianze na kwenu? Ndiyo shida ya Yesu. Kwa nini msianze na kwenu? Akaanza kuandika chini namna hii. Mimi sijui alikuwa anaandika nini, lakini kwa lugha ya leo ningeweza kusema alikuwa anaandika hivi: kama mnavyomuona huyo mwanamke huyo, na nyinyi mko hivyo hivyo. Mnavyoona dhambi za huyo mwanamke, na nyinyi mko hivyo. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa anasoma namna hii anakimbia. Kila mtu aliyekuwa anasoma namna hii anakimbia. Maana yake walikuwa wanapata reflection ya maisha yao. Wakisoma wanaelewa. Wakaondoka wote. Yesu akamuuliza yule mama, washtaki wako wako wapi? Akamwambia sijui. Akamwambia hata mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena.
Kwa haraka haraka unaweza ukafikiri Yesu alikuwa anatetea dhambi ya yule mwanamke. Hapana. Yesu alikuwa anamuimarisha. Yesu hakumlaumu yule mwanamke, Yesu hakumhukumu yule mwanamke, lakini alimwambia kweli kwamba hutakiwi kuishi maisha ya dhambi, nenda usitende dhambi tena. Lakini wale wa kwanza walikuwa wanakuja wakifikiri kwamba wao ni wazuri sana, wanataka kumpiga mawe, wanataka. Yesu akamwambia, alivyo huyo mwanamke na ninyi ndivyo mlivyo. Shughulikieni kwanza udhaifu wenu, shughulikieni kwanza mabaya yenu, shughulikieni kwanza dhambi zenu. Kwa nje mnataka kujionyesha wasafi na mnataka kumhukumu huyu mwanamke, mbona hamshughulikii yaliyo ndani yenu? Kwa nje unajionyesha msafi, unataka kumsema vibaya mkeo, unataka wewe, mbona ya kwako unayoyafanya sirini Mungu anayejua, mbona uyashughulikii? Anza na ya kwako. Unaweza kukuta mwanaume sio mwaminifu kabisa, lakini anataka mke wake awe mwaminifu kabisa. Au mwanamke sio mwaminifu kabisa, lakini anataka mume wake awe mwaminifu. Awe mwaminifu. Yesu anasema hivi, alivyo huyo mumeo ndivyo na wewe ulivyo. Anza na ya kwako. Anza na ya kwako. Yesu aliwaona wale Mafarisayo kuwa watu wasio na msaada kwa huyu mama. Wamekuwa wepesi wa kuona udhaifu, wamekuwa wepesi wa kuona kasoro za yule mwanamke na wanataka kumwangamiza, lakini walikuwa wazito wa kuona dhambi zao na makosa yao. Wasijue kwamba alivyo yule mwanamke ndivyo na wao walivyo. Yesu aliwataka watengeneze maisha yao, waondoe boriti kwanza, wasifanye wema machoni pa watu kwa vile wanajua kuongea, kwa vile wanajua kusema. Wema wetu uwe mbele za Mungu anayeona sirini, lakini sio machoni pa watu. Yesu anawaambia mama, anamwambia mama, washtaki wako wako wapi? Anasema mimi sijui. Sema nenda zako, usitende dhambi tena, hata mimi sikuhukumu. Yesu anamuelimisha yule mama, anamjenga yule mama, anamsaidia yule mama. Hiyo ndiyo kazi tuliyopewa ya kuimarishana, ya kuonyana kwa upendo, sio ya kusemana vibaya. Ukishamsema mume wako vibaya unapata faida gani? Unakuwa umemjenga nini? Ukishamsema jirani yako unakuwa umemjenga nini? Hiyo sio kazi yetu, ni ya adui. Usikubali shetani akupe ajira ya kumsema mume wako vibaya. Usikubali shetani akupe ajira ya kumsema kiongozi wako vibaya. Usikubali shetani akupe ajira ya kumsema mwanakwaya mwenzako vibaya. Kubali ajira ya Mwenyezi Mungu ya kumjenga mwanakwaya mwenzako. Kubali ajira kutoka kwa Bwana ya kumjenga mume wako. Kubali ajira kutoka kwa Bwana ya kumtengeneza mke wako. Bwana asifiwe sana. Shida yetu najua siku hizi watu tunataka vitu ready made, ready made. Kama watoto unataka kama walioshushwa kutoka mbinguni namna hii. Kama ni mwanamke unataka kama aliyoshushwa kutoka mbinguni namna hii. Hakuna bwana, hakuna. Mungu amekupa wajibu wa kumtengeneza mke wako. Mungu amekupa wajibu wa kumtengeneza mume wako. Mungu amekupa wajibu wa kuwatengeneza watoto wako. Usione vyaelea vimetengenezwa. Mtengeneze mkeo kupitia neno la Bwana. Mtengeneze kwa maombi, mtengeneze kwa neno la Mungu, mtengeneze mume wako kwa neno la Mungu, mtengeneze kwa maombi, sio kwa makelele, sio unajua kwa mahasira. Hayo hayatengenezi, maana alivyo yeye ndivyo ulivyo. Jesus. Manake unapopiga makelele, manake unasema nini? Wewe una haki sana kuliko huna unyenyekevu. Kwa hiyo huwezi kumhudumia, huwezi kumjenga, huwezi kumtia moyo. Mama mmoja mume wake alikuwa mlevi sana, mlevi, kahaba na kila kitu. Akija nyumbani anapiga watoto, piga. Mama alikuwa na kila sababu za kumlaumu mume wake. Siku hiyo kaja akamwambia, fungasha, amelewa, fungasha kila kitu unachokitaka hapa, nenda kwenu, nenda kwenu. Mama akamwambia sawa. Baba kakoroma hapo na pombe zake, kalewa hapo. Mama akamkusanya ule baba, akamkusanya, kambeba. Ti nyumbani kwao kulikuwa karibu. Kenda mpaka nyumbani kwake, kamlaza kule kwa wakwe zake. Asubuhi anazinduka yuko kwa ukweni. Aibu hizo sasa. Huku Mama nani? Nimefuata nini? Anamwambia, si uliniambia jana usiku nichukue kila ninachokipenda? Ninayekipenda mimi ni wewe mume wangu. Nimeacha vyombo sivipendi, nyumba sipendi, na kupenda wewe mume wangu. Ndio maana nimekuchukua, nimekuja na wewe mahali huku. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mwanamke anayejitambua. Hakupiga makelele, hakulaumu mtu, alijua hiki ni cha kwangu. Mungu amenipa wajibu wa kukitengeneza. Mungu amenipa wajibu wa kukiunda vizuri. Maana alivyo yeye ndivyo nilivyo. Mama alikuwa na unyenyekevu, alijifunga unyenyekevu, na Biblia inasema jifungeni unyenyekevu ili mpate kuhudumiana. Hamna unyenyekevu kwenye kwaya, hamwezi kuhudumiana. Mtasemana, mtakulana kwa maneno, unajua mpaka mtaangamizana. Hamna unyenyekevu kwenye kanisa, oh, haliwezi kusimama. Mtasemana vibaya, unajua kila kukicha. Lakini mkiwa na unyenyekevu, utakwenda utamwambia, ndugu yangu, nimeona tabia hii, hii sio njema, nichukie usinichukie, lakini nakwambia ukweli, unatuharibia. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Usipojifunza kufumba mdomo wako, Mungu ataufunga kwa lazima. Mtu mmoja mahali fulani alikuwa hodari sana kwa kusema watoto wenzake. Wale watoto walikuwa na watoto wa jirani yake, mmoja aliolewa, mwingine akaoa. Na huyo ameokota wapi huyo mwana, sijui kaokota wapi huyo mwanamke, sijui kaokota wapi huyo. Yaani ni maneno maneno maneno. Subiri Mungu alivyomfunga kinywa. Kaja mtoto wake alivyoolewa. Akaolewa na mtu ambaye yani hata haeleweki. Watu wakawa wanajiuliza tu, mbona hasemi kwamba ameokota wapi huyo mwanamke? Mtoto wake mwingine akaja kuoa, yule aliolewa, yule mwingine akaja akaoa, na hivyo hivyo. Mungu alimfumba kinywa kwa sababu alikuwa hodari wa kuangalia watoto. Nataka ujue hivi, walivyo watoto wa mwenzako ndivyo walivyo watoto wako. Hata kama hujui, hata kama unawaona watoto wako ni watakatifu sana, lakini mimi nakwambia uwe mnyenyekevu na kumwambia Bwana na kushukuru kwa ajili ya watoto hao. Ni watoto kama watoto wengine tu, unajua. Wangeweza, unajua, kuharibika wakati wowote, lakini Bwana nakushukuru, maana walivyo hao ndivyo walivyo watoto wangu. Ninaomba uwatengeneze, ninaomba uwasaidie. Bwana asifiwe sana. Maana unajua watoto siku zote wana tendency ya kuwa watakatifu wanapokuwa mbele ya wazazi wao, au hujui? Mbele ya wazazi ni watakatifu kabisa, lakini ngoja wakae wenyewe. Kwa hiyo ukija kuambiwa mambo ya watoto wako, masikio yanawasha namna hii kwamba huyu ndio huyu mwanangu ninayemfahamu. Nataka nikwambie hivi, walivyo watoto wa jirani yako ndivyo walivyo watoto wako. Wewe mtafute Mungu, tunakwambia Mungu, wewe ndio unajua kwenye mioyo ya watoto wangu kumebeba kitu gani. Wasaidie waweze kutembea katika njia nzuri. Usije ukamuona mume wa mwenzako yuko ukaanza kusema vibaya. Nakwambia hivi, alivyo huyo mume wa mwenzako ndivyo alivyo mume wako. Laiti Mungu angekufunulia. Kwa hiyo Mungu anachotaka tunyenyekee. Daudi Mungu alimnyenyekeza kwa lazima. Alimfunga kinywa na kumnyenyekeza kwa lazima. Kwamba hicho kiburi cha kutoa hukumu, kiburi cha kulalamika na kiburi cha kuweka matangazo dhambi za wengine wakati huzioni za kwako, iko sikitaka. Nachokitaka uelewe kwamba na wewe una shida hiyo, shughulikia. Na huwezi ukamsaidia mtu, ukamjenga mtu kama hujashughulika kwanza na shida zako. Ndio maana Mungu anakuonyesha kwamba wewe sio mzuri kuliko wao, una matatizo tu, shughulikia hapo. Akishakuonyesha, ukishashughulikia, unapata ujasiri wa kumvusha mwingine. Ndio maana huwa nawaambia vijana wangu na wengine wote, kuna njia ambayo mimi nimepita, ninyi hamjapita, na Mungu alinipitisha kwa makusudi. Ndio maana leo nina ujasiri wa kuambia msipite huko, huko ni kubaya, piteni hapa, kwa sababu nimeona. Ndio maana ilipofika Yesu anamwambia Petro kwamba imenipasa kwenda kuteseka, kushikwa na makuu wa makuhani, nitauawa. Petro akamwambia, Bwana, haiwezekani, wajapokuacha wengine wote, mimi nitakuwa pamoja nawe. Maneno ya kiburi sana. Unaona, hajui Petro kwamba walivyo wanafunzi wengine ndivyo na yeye alivyo. Anamwambia Yesu, wajapokuacha wengine wote, Kwenye ile Mathayo ile 26:33, wajapokuacha wengine wote, mimi sitakukimbia. Angalia kitu alichofanya. Saa imefika, saa imefika. Yesu amekamatwa namna hii, wanakwenda namwambia, na huyu naye ni mmoja wapo. Petro anasema mimi simjui mtu huyu. Wanamwambia wewe, mbona hata ongea yako inafanana naye? Anaambia nimesema simjui mtu huyu, niacheni mimi. Alishindwa kuelewa Petro, walivyo wanafunzi wenzake ndivyo alivyo na yeye. Akawadharau wenzake, akawaona wenzake kama hawampendi Yesu, akawaona wenzake kama hivi, akijiona yeye. Mungu akamfunulia yaliyomo ndani yake kwamba Petro, hata wewe una shida hizo, kaa vizuri. Ndio maana akamwambia hivi, mimi ninakuombea ukishaongoka Petro, waimarishe ndugu zako. Ndio maana Petro alipojua ule udhaifu wake sasa, kwamba amemkana Bwana wake mwenyewe, Petro ilimuumiza sana. Maana yake Yesu ameshikwa namna hii, akamkata jicho namna hii Petro. Yalivyokutana yale macho, Petro akajua nimeshamsaliti mwana wa Adamu. Akaanza kulia kwa uchungu sana, akaanza kulia kwa uchungu. Na ule kile kilio cha uchungu ndio ilikuwa toba yake, ndio iliyomgeuza namna hii. Kutoka pale unamuona Petro mwingine, sio yule tena. Petro ambaye ndio leo tunamtegemea kwa maandiko aliyoandika ya kulisimamisha kanisa. Lakini Mungu alitibua kwanza yaliyomo ndani yake ili asiweze kumdharau mtu. Anapoona mtu amekosea, ajue yeye alitokea wapi, ili aweze kumuimarisha badala ya kumsema vibaya, aweze kumlea na kumtunza badala ya kumsema vibaya. Mungu aliruhusu apite kule ili ajue uchungu. Ndio maana nataka kukuambia alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo. Ndio maana ilikuwa lazima Yesu abebe, ajue hali tunayopitia ili aweze kututia moyo, ili aweze kutusaidia, asiweze kutusema vibaya. Maana Yesu angeweza kusema, nyinyi watu gani mnanikosea kosea kila siku, humsikii Yesu akisema namna hii. Kila siku anatuimarisha, kila siku anatuimarisha. Ndiyo maana Mungu anasema hivi, Peter, Johnny, sijui George, sijui nani, ninakuombea ukishaongoka waimarishe ndugu zako, waimarishe ndugu zako. Ukisoma ile Luka sura ya 16 mstari wa 15 anasema ninyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Mnapowasema watu vibaya hamuwajengi, hamuwasaidii, lakini mbaya sana mnawasema watu vibaya wakati na ninyi tabia zenu ni hizo hizo. Ndio maana ile Warumi sura ya 2 mstari wa 21 anasema wewe unayemfundisha mwingine hujifundishi mwenyewe. Wewe unawaambia wengine wasizini, unazini mwenyewe. Wewe unawaambia wengine wasiibe, unaiba mwenyewe. Kwa nini usijifundishe mwenyewe kwanza kabla hujawafundisha wengine? Ninapomaliza ujumbe wangu nataka uelewe namna hii kwamba Mungu hataki tuwe mahakimu wa kuhukumu watu wengine. Hiyo ni kazi yake yeye mwenyewe peke yake. Hakimu ni mmoja tu, ni Mungu. Alimfumba kinywa Daudi akamwambia Daudi, swala la kwamba huyo anastahili kufa au vipi sio la kwako. Hukumu ni ya Mungu peke yake. La pili ni kwamba Mungu hataki mtu ajihesabie haki. Daudi alijihesabia haki kwamba mimi nina haki, huyo tajiri chinja, ua, lakini yeye alijiona kama ni mtu mwenye haki. Unapomsema mwingine vibaya, maana yake unasema wewe ni mzuri kuliko yeye, wewe una haki mbele za Mungu kuliko yeye. Mungu hicho hataki. Mungu anataka tutumie madhaifu ya wengine kujikagua maisha yetu. Unapomuona mwingine kafanya vibaya, rudi nafsini mwako, sema hivi mimi na mimi nikoje? Ninapoona mume wangu amefanya vibaya, rudi nafsini mwako kabla hujamshughulikia, jiulize hivi na mimi nikoje? Unapomuona jirani yako kafanya vibaya, rudi nafsini mwako, jiulize kabla hujamshughulikia, hivi na mimi nikoje? Tumia makosa ya wengine kuona makosa yako. Manake Daudi alipoambiwa makosa ya yule tajiri kwamba kamnyang'anya mtu kondoo wake, kamnyang'anya mtu kondoo wake, hajawa na huruma, Daudi alipaswa kurudi ndani yake, akajiangalia yeye, akajichunguza, akajikagua, aone na yeye yukoje. Angejitendea haki, angeona kwamba na yeye ni katili, na yeye ni muuaji, na yeye hana huruma, na yeye ni muovu.
Anapaswa kuuawa, lakini Daudi hakuyaona hayo kwa sababu hakutumia makosa ya wengine kuangalia maisha yake. Tutumie makosa ya wengine kuangalia maisha yetu, sio kuwasema wengine vibaya. Tutumie uovu wa watu wengine kusafisha maisha yetu na si kuwasema vibaya. Hiyo kwetu ni fursa ya kuangalia maisha yetu. Mungu anataka tuwarekebishe wengine kwa upendo, kwa kuwajenga. Huwezi kupata moyo wa kumrekebisha mtu mwingine kwa upendo kama unajiona wewe ni mwenye haki, kama unajiona wewe huwezi kufanya hayo mambo. Unakosa uvumilivu, unakosa staha, unakosa hekima. Kwa hiyo unakwenda tu unazungumza, unazungumza, lakini humjengi yule ambaye amekosa. Mungu hapendi. Usikubali kuajiriwa na shetani kutangaza makosa ya wengine, hayakuhusu. Hiyo ni kazi ya Bwana. Ajira kutoka kwa Bwana ni ya wewe kumrekebisha mume wako, ni ya wewe kumjenga jirani yako, ni wewe kumjenga mwanakwaya mwenzako, ni wewe kumjenga mtumishi wako. Hicho ndicho kibarua tulichopewa na Bwana. Glory be to God. Anasema neno lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lile lililokolea munyu, linaloweza kumfaa mtu, linaloweza kumjenga mtu, linaloweza kumtia moyo mtu, linaloweza kumfanya mtu aone amerekebishwa kwa upendo. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Glory be to God. Jesus. Alivyo huyo unayemuona ndivyo ulivyo wewe. Funga mdomo wako. Bwana asifiwe sana. Wanakwaya mngekuwa mmesha.